Nakuja hivi, nje imeishia tu hapa.
Ati imeishia hapa?
Lakini sasa nikaona mtu nimuulize. Nilikuwa nafikiria mtu mwingine nimuulize.
Kumaanisha unijui.
Huku sasa mnaenda aje?
Ukiniona kwa mbali huwezi nijua.
Mm.
Eh.
Unajua sasa sikuwa na expect naweza kupata huku. Unaona?
Okay, sawa. Hapa ni home.
Mm. Eh.
Hapa niko kwa garden nachuna mboga.
Eh.
Mama amenituma kuna mboga anataka kula.
Oh, huku ni hapa ndio kwenu.
Mm.
Kai. Mnalipa rent huku ama mna nini huku?
Hapa si ndio?
Sasa huku mnalipa rent pesa ngapi?
Tunalipanga 22.
Oh.
Mm.
Ai bwana mimi. Hey, maisha ni mbaya. Unajua nilikuwa natafuta pesa hata ndio maana sijakupigia simu lakini sijui nini na hapa tunakutana kutana tu na wewe.
Lakini ulikuwa unatafuta pesa ya nini?
Ulikuwa umeniambia unataka kwenda ushago. Kweli.
Yaani hiyo pesa haukuwa nayo?
Si sasa pesa kama hakuna unafaa utafuta kwanza.
Ai, mimi hata siendi ushago. Story ya ushago mimi siendi, nimeacha.
Sasa tafanya aje? Unajua tulikuwa tumepromise.
Mimi siwezi enda ushago peke yangu.
Tulikuwa tumepromise mama utaenda huko.
Sawa, tumepromise. Utaenda na mimi?
Si mimi niko kazi Nairobi. Sasa utaendaje ushago?
Ona sasa, hiyo pesa imefanya poa, haijapatikana. Nikienda ushago naenda na wewe. Kama hauendi, siwezi enda place yoyote. Tunakaa hapa na wewe, kwako ndo tutaishi. Kaa unataka kuona na mimi.
Sasa tafanyaje kweli si ndio? Unaona pesa ndio hakuna by the way.
Ah, mi siwezi enda home by the way. Najua mi siwezi enda home, hata nilikuwa nime give up story ya kwenda home. Siwezi enda home.
Kwa nini una give up tu mbio mbio hivi?
Juu hatuendi na wewe, utakaa hapo hivyo kukatiana na mademu gani?
Unajua yenyewe December kila mtu anakuanga na pesa lakini bado si kila mtu. Unaona?
Okay, kila mtu wewe ulikuwa una promise kwenda kunibuyia nguo, kunilipia ticket na pesa ya kwenda home, ulikuwa unatoa wapi?
Si nilikuwa na 9K na haitoshi.
Na sasa sawa, kama haitoshi hiyo pesa tufanye aje? Tubuyie vitu za nyumba tuishi na wewe.
Haki kuishi Nairobi bila kutembea nyumbani. Si unajua mpaka kutembelea wazazi kwanza.
Si tutajipanga twende next time. We shall prepare everything next time, then we go together.
Unajua next time ndio si rahisi ifike.
Ah,
Hii December ndio tunge haki walai.
mimi siendi, mimi siendi ushago. Pigia hata mama yako mwambie mimi siendi. Hivyo hivyo mimi nimeacha.
Sasa kila wakati itakuwa ni kukosana kosananga tukikutana wewe.
Sikiza.
Hatuwezi elewana tu maneno.
Sikiza nikwambie, si ati hatuwezi elewana maneno. Wewe ndo una backslide. Kila kitu ukiongea, kesho tukikutana unaongea kitu kingine. Jana uliongea tu vizuri nikakwambia unitumie hiyo do. Ukasema ha, sina. So what next do you want? Mi siendi ushago. Hiyo pesa yenye unataka kutumia, tutumie hapa kwa nyumba yako. Hata nyumba yako yenyewe sijui. Una expect niende aje ushago?
Sasa mimi nilikuwa nafikiria uende home kwanza.
Aya, hiyo mafikirio yako cut off.
Nifanye aje? Ona tunarusha rusha mboga.
Hata zimeisha. Si wewe ndio unafanya. Hadi narusha mboga.
Na mama yako
Utakia nini mama yangu?
si ndani.
Ah, acha
Ai.
sasa unataka kuongea na mama unajua nimetuma mboga. Unajua ako ndani hata akinipata hapa nimesimama na wewe.
Sasa kwani hujai mwambia uko na boyfriend?
Hai, mwambie niko na boyfriend ana.
Hata wewe tena unanileta down. Sinafaa kumwambia.
Tusoke hapa.
Si tunafaa kumwambia mama yako kwamba
Si saa hii hata sijaenda kwenu. Wewe wacha kuangalia huko mama atatuona.
si sasa akiniona ashaniona.
Acha na shida. Nimetuma mboga umenipata hapa kwa compound yetu. Ni nini za kila. Wewe umeshindwa niende home kwenu.
Sijashindwa pesa ndio sasa pesa ndio si ndio inafaa iseme.
Hebu nipatie hapo basi shilingi 200 ndio nijue uko na do. Leta. Leta.
Si ndio nakwambia sina.
Sasa usi expect niende ushago peke yangu, ubaki hapa hivi na madem mkihang out. Mimi umenipatia 5K ikuwe fair na everything. Baki udecide story ya mamako na wewe. Hata mimi niko na mamangu.
Na si unaona hata leo ni mambo. Ona tu vile naongea, naonyesha tu sina pesa.
Umehumble juu hauna do.
Na si with time si tutakuwa na pesa.
With the time, which time? This is the right time because tunaenda kwa sherehe.
Ungeenda home utembelee mamu kwanza, hata mamu ajue tunaishi pamoja.
Mimi siendi home. Siendi home.
Unaona?
Full stop. I'm not going anywhere. Kama tunaenda home tunaenda wote. Siendi home.
Sasa kweli si ndio?
Ah ah, mimi siendi home. Story na home sitaki.
Unajua December ndio watu wengi wanaendanga ushago.
Najua lakini I'm not going. Kama tunaenda wote fine. But for now, I'm here with you. Au mademu nataka kukatia huko kando kando, nataka kwanza nijue kwako ni wapi. Ehe.
Sasa wewe hata nilikuwa nakuja nini huku sasa?
So unaona tukifika hapo hivyo na change. Usiende. Tuongee tumalize. Na ujue I'm not going home.
Tunaongea tumaliza, lakini so, Hata basi ama tuende tuone mama yako.
We, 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 we.
Pole, pole basi. Pole. Basi pole. Haya, sasa tufanye hivi. Since hutaki kwenda home. Si hutaki kwenda home. Mpaka umeanza kufacial express tu sasa.
Okay, sitaki kwenda home.
Sasa haki kweli mimi nitafanya aje kweli? Naona njoo nilikuwa nimeambia mama nafaa uende nyumbani.
Mi siendi home. Tu nini tafuta another option.
Sasa unaona hata mama yangu hawezi nianza kuniamini na mimi mtoto wake.
Shauri yako, even me I have my parents. So I don't have any problem with that.
Sasa mara ya kwanza kunikatia uliongea na mzazi mkaelewana, wewe mwenyewe ukamwambia
Ati, nilikufanyaje?
pole, lakini
Na no. Nilifanya aje? Nilikukatia. Sawa, from today nilikukatia. Wachane na mimi.
si kitu mbaya. Ona. So nini?
Wewe unaniambia nini?
Ah, pole. Si hivyo unajua mtu unasamea.
Wewe ulikuja kuniambia. Alafu unasema mimi ndio nimekukatia.
Lakini si unajua sijui hata kweli nasema aje kweli. Najua mimi naishiwa na maneno.
Mimi stori zako mimi zisha. So upate basi demu mwingine nimekupatia right.
Si ati demu mwingine. Unaona?
Mbona leo uko humble juu una do?
Una bado ni mambo.
Juu una do?
Si ati oh juu sina do.
Juu una do. Kama ungekuwa na do, au unge humble hivi. Ah,
Yaani basi unaona sitakuwa na pesa tena.
utakuwa nayo, lakini hii tulikuwa tumeongea tu vizuri juu ya kwenda home. So nimedecide siwezi enda home, siwezi enda anywhere. Acha tu tukae hivyo na hiyo maisha.
Lakini sikubali tu.
I can't. Siwezi kubali.
Sasa unataka aje kweli?
Nataka tukae hapa. Hapa ndio nataka tukae. Tukae, nataka nijue kwako.
Unajua mimi kwangu niko na sufuria mbili.
Hata ikiwa moja.
Hata ndio maana siwezi kupeleka kwa.
Sasa ndio sababu nimekwambia hiyo do nilikuwa naenda nayo home, wacha tuende tuanzie life kwa nyumba yako. Eh? Tuanzie life kwa nyumba yako. Kwani kuna shida hapo?
Ai. Hutaki kwenda kutembelea mama kwanza.
Uachana na stori za mama. Wewe kama una insist mimi nimeenda, bye.
Ah, pole pole basi pole. Basi tufanye hivi. Tutaenda next time, si ndio?
Hey, next time na wewe.
Kwangu saa hii niko na sufuria mbili.
Hata ikiwa moja, I'm ready to start a new life with you.
Uko sure?
Yes.
Kitanda mimi nalala chini,
No problem. So long as niko kwa hauna pay.
sina mattress.
Haina shida, gunia si ziko.
Sasa tununue gunia badala mattress.
Sijui kwa saizi uko na gunia, nikiingia tutanunua mattress, kwa hiyo ndio nilikuwa naenda nayo home.
That is why sijai kupeleka kwangu. Hiyo ndio shida.
Haina shida, nitapata.
Unaona?
So, tumemaliza?
Hmm?
Tumemaliza kila kitu iko sawa mimi.
Bado nakuambia vitu zenye ziko kwangu.
Ah, mimi wacha nipeleke.
Tafadhali nipee time nikuambie ndio ukienda huku uone.
Mimi nataka kupeleka mboga home.
Hakuna TV. Unaona?
Sawa.
Mama yako asiwe ametoka nje alafu anze akufukuza hapa saa hii ati tuende na wewe na mimi sijui hata nitakupeleka wapi.
Bado. Bado. Akitoka tu ndatoka.
Hmm? Unajua ni vizuri saa hii tunaishiishi na madhe yako.
We.
Sasa unajua unaweza niona nimeng'ara hivi ufikirie oh sijui inakaa niko na pesa. Mimi ni msafi tu naturally, lakini sasa fanya hivi, kwangu sina vitu mingi. Mimi nikinunua unga kama moja nakula karibu almost 3 weeks.
It's fine.
Na ikianza kuisha naanza kupika uji.
Sawa.
So unajua the excess the water unapika uji. Na kama unga ni mingi imezidi maji,
No problem with that. Sina shida, wewe unajua mama anakuja. Mimi naenda. Bye. Tuonane. Sawa.
si wewe ni mtu mkubwa saa hii.
Ah, wewe acha kusema mtu mkubwa, bye. Mimi nimeenda. Sawa. Ni hug, bye.
Unaniharakisha harakisha.
Okay, bye. Sawa.
Bye.
Bye. Mimi nimeenda. Bye.
Lakini hiyo si poa bwana. Unafaa ukuwe na nini?
Asitulie kwanza, unapiga makelele ya nini?
Basi enda, enda.